Ni ushindi mwembamba, na tunajua mna kiu sana ya kumuona Albert Kangwanda anatoka na hat-trick. Mna kiu sana ya kumuona Shashaman akifunga goli nyingi za kutosha kwenye mchezo mmoja. Niwahakikishie hii Yanga ambayo ipo kwenye asilimia 25 itakapofika asilimia 50 kuna mtu atakuja kupigwa goli 10, tutalaumiana. Kwa hiyo tunawaambia kabisa kuna mtu atakuja kupigwa goli 10 hapa, msishangae. Kama kocha anasema ni asilimia 25, Yanga hii asilimia 25. Na mimi nitaka nishangae Yanga ya bilioni 15 sio kucheza kiwango hichi cha goli 4. Ah, sio kweli. Sio kweli. Yanga ya bilioni 15 inacheza mpira huu? Ah, sio kweli. Kocha kuna namna anatudanganya. Manqoba kuna namna anatudanganya. Bado asilimia 25 tunataka mechi inayofuata goli 10 hapa. KMC goli 10. Pesa ya Young Africans iko kwenye mfuko wa kanzu. Sio pesa iko benki. Tunataka tuwaonyeshe pesa iliyoko benki inapata ushindi kwa tabu. Lakini fedha iliyoko kwenye mfuko wa kanzu hapo hapo pa Albert Kangwanda anaweka. Sasa hivi na mpira wa Yanga ulivyokuwa hauna adabu, eti na Shabalala naye anataka aweke. Umeona Shabalala? Eti na anatafuta goli lake la pili, astaghfirullah alazim. Hii Yanga inatufanya sisi tuwe wende wazimu. Kwa tunashukuru ushindi tulioupata ni mwembamba, tuwaombe radhi mashabiki. Mchezo utakaofuata Yanga utaiona inakuja na idadi ya magoli zaidi ya hayo. Kwa hiyo Manqoba aende akaongeze juhudi, zile asilimia zipande. Tunahitaji goli 8 mechi inayofuata. Hizi 4 hazijawatosha wana Yanga, tunataka goli zaidi ya hapo.
Pasina shaka leo mmeondoka mkiwa na furaha kubwa kweli kweli. Shishaman PeterShalulile.
Sisi kila siku tunaondoka na furaha. Kila Yanga inapocheza sisi tuna furaha kwa sababu viongozi wetu wamefanya usajili mzuri sana. Na Shashaman ni mchezaji ambaye shabiki yoyote hampi muda, anajua muda wote huyu mtu anafanyaje. Sio striker kama wao. Sio striker Shashaman. Wewe unaweza ukamfananisha na yule striker wao.
Oh, mali.
Kwa upande wako unaona nani anastahili kuwa mchezaji bora wa leo mechi?
Kwa siku ya leo ni Albert Kangwanda. Hey, kamati iliyotoa tuzo ya man of the match haijakosea kwa sababu ni mchezaji ambaye amefunga na ameassist kama sikusahau. Yes, kwa hiyo amestahili, lakini ni mwendelezo tu. Huwezi kucheza na Young Africans alafu ukapata man of the match. Sio kweli. Kwa hiyo tunashukuru tumepata ushindi mzuri, safi tu.
Baada ya kuruhusu goli kwenye mchezo wa kwanza na mchezo wa pili, leo ameondoka akiwa na clean sheet kwenye eneo lake. Djigui Diarra.
Hata angeruhusu goli sio kipaumbele cha Young Africans. Hata zingeingia goli 2 sio kipaumbele cha Young Africans. Diarra anapata anaruhusu clean sheet na asiporuhusu goli sijui awe ameruhusu goli, haya mwisho wa siku anapata nini? Yaani michuano imemalizika, haya kuna tuzo. Sisi hata hiyo hatuitaki. Hey, kwa hiyo wachezaji wote wacheze. Kama tutapata MVP tupate tu, tunajua ni MVP ambaye hana chochote. Sawa? Hata tukimpata sijui kipa bora, Diarra amekuwa golikipa bora mara ngapi? Na kuna msimu aliingia kwenye bato yeye na golikipa nafikiri alikuwa wa Coast. Diarra amechukua vikombe vyote, lakini golikipa bora akapewa golikipa wa Coast. Sawa, tukasema asante. Haya, huu msimu huu golikipa ana clean sheet nyingi, Diarra amepewa tuzo gani? Kwa sisi kutokuwa na clean sheet tunayo sio kipaumbele cha Young Africans. Tunachoshukuru tu kwamba Diarra anaendelea kuonyesha ubora. Wote mmeshuhudia. Diarra umemshuhudia akifanya saves moja matata sana. Na amenikumbusha msimu uliomalizika, kama sio Diarra tulikuwa tunaruhusu alama 9. Wote ni mashahidi dhidi ya TRA V1 anatoa, Mbeya City anatoa, dhidi ya Simba anatoa. Wengi mmemshuhudia sana kwenye matukio kadha wa kadha. Kwa hiyo anaendelea kuonyesha ubora wake na tumpongeze Hersi kwa kuendelea kumbakisha Diarra kwa kuongeza miaka 2. Yaani Hersi anaongeza zile silaha. Akishakujua we ni mali. Lakini vile vile mashabiki tumeenjoy siku ya leo kumuona Chuga. Yes, ndani ya dakika kadhaa alizocheza pale ametuonyesha yeye Chuga bado na yeye yuko kwenye asilimia 25. Bado. Mimi nikuhakikishie Yanga hii kama itafika kwenye asilimia alizozisema mwalimu, shughuli wanayo. Shughuli wanayo.
Ushindi wa leo unamrudisha Young Africans kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara. Dalili njema hizi kuelekea msimu huu.
Tuliwaambia Simba pale kileleni mmekaa kwa masaa 72. Fanyeni usafi kabisa. Sehemu ile sio sehemu ya kuchimba dawa, tafadhalini. Tuliwaambia Simba mnakaa kileleni pale sio sehemu ya kuchimba dawa. Na wameondoka. Tulikuwa tunajua kabisa Simba pale amekwenda kukaa pale.
Atafanya uchafuzi, lakini tunamwambia kile kitu unachokiona kile ni kiti cha Young Africans. Kwa hiyo usiende kuchimba dawa pale juu tukakuta mazingira machafu. Sasa wewe uone tumeenda kwa kishindo. Mwenye nyumba karudi kwa kishindo. Wewe unakaaje pale? Alafu kwa ushindi wa kupewa. Ushindi wa kupewa.
Sijaiona kadi nyekundu ile.
Na hutaiona kwa Young Africans. Kadi nyekundu kwa Young Africans hutaiona kwa sababu kwanza tuna walimu ambao wanafundisha discipline, nidhamu. Young Africans hawafundishi genge la wahuni. Huwezi kwenda kuokota okota wachezaji ambao wengine wahuni. Mchezaji tu mechi yake ya pili au ya tatu anaanza kucheza mieleka. John Cena yeye, sijui nani yule mcheza ngumi anapiga vipepsi sijui yeye, kila kitu wewe. Young Africans haileti wachezaji wa kaliba hiyo.